Unapoamka kila asubuhi, kila jioni, uko pale wakati ambapo unataka kwenda katika maombi, najua kuna kitu ambacho kiko ndani ya moyo wako na ndicho unaombea sana. Kama huyu mpendwa ambaye anasema Mungu ampe ushuhuda wa kazi, alafu sasa anangoja muujiza uweze kufanyika. Utafika wapi uweze kujua kwamba Mungu atajibu haya maombi ama ni wachane nayo, ama pengine Mungu ashakataa? Utafika wapi ambapo utasema kwamba kweli ninachokiombea najua vizuri sana kwamba kitaweza kuja katika maisha yangu, mapenzi yako yafanyike. Mbona Yesu anafanya hivi? Mbona Yesu anafunza hivi? Mbona kuna kitu ambacho nataka sana, nakiombea sana, nimefunga, nimeenda katika maeneo mbalimbali, Katoloni hauchoki, uko pale Machakos, ushafika katika maombi, retreat centers hautoki, unafika kule, unang'ang'ana, unaomba na unatarajia huu muujiza uweze kufanyika. Ni wapi ambapo utakuja kusema na ngoja hili Mungu alinitendee, na kwa upande mwingine unasema mapenzi ya Mungu yafanyike? Mpaka naanza kufikiria Daudi akiimba katika kitabu cha Zaburi 37 na mstari wa 4, maandiko yanasema hivi: jifurahishe ndani ya Bwana naye atakupa haja za moyo wako. Delight yourself in the Lord and he shall give you the desires of your heart. Basi kama Mungu anasema jifurahishe ndani yangu na nitakupa haja za moyo wako, halafu hapa Yesu anasema mapenzi ya Bwana yaweze kufanyika. Mbona hapa kunaonekana ni kama kuna vitu ambavyo vinakinzana? Basi mpendwa, nataka kuweza kuzungumza nawe, mtu ambaye umeweza kuomba kwa muda mrefu, unangoja kwamba mbingu itaweza kushuka na maombi yako. Haujui kama yaliweza kuzuiliwa, haujui kama majibu yako yameweza kuachiliwa, haujui kama Mungu ataweza kukujibu na kukupatia kile ambacho umekuwa ukiomba kwa muda mrefu, haujui kama umekuwa ukiomba kulingana na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni mapenzi ya Mungu Baba.